Today for two capacities. One as being the women rep of Garissa County, and second as the leader of Udgoon Foundation. I'm glad that I think I know most of the faces who are seated today here. Tulikuwa tunafanya kazi na wakina Abdulwahab na County Government of Garissa tukifanya mambo ya GBV, I think last year or a year ago. So this is something that I'm passionate about, and as a woman, kuna watu wanasemanga wao ni feminist. Me, I'm not a feminist. I'm a human right activist. Tutatetea. I always fight for the right of all human beings equally, animals na environment. Tuanze kutetea pia environment, tusikuwe na climate changes. Si ndivyo? Mkisema kila siku girl child, girl child, najua tunaumia, but what about those ladies who beat up their men back at home? Hata nyinyi si wachache, wachaneni na wanaume. Wacha tulete sauti ya boy child, si ndio? There are women who are burning up their husbands. Hata wengine mpaka wanakufa. Kwa nyumba unasikia tu wewe ndo msichana, chukua hii, boy child anateswa. Nani atawaongelelea hao maskini? Si lazima tuongelelee pia boy child. Na boy child kwa sababu ya stress na mental issues ndo unaona wanatupiga mavibare huko nje, wanatuchapa because of that mental illness. The next activities that tutafanya, I would love my partners or our partners in this wakuwe wanaongelelea pia mental issues, because hakuna mtu anaweza ua tu mtu bure. Most of them, they have mental issues and it is real. I have seen a lot of my friends who also went under depression na wanajiumiza wenyewe, they commit suicide. Kuna mambo mingi ya inakuja especially for the youth who are not employed, wako na mashida. University unakuja hata huna mkate, lakini lazima usome. Sasa unakuwa na ile nani ina build up inside you that anger. Let's be peaceful community, tukae pamoja and we continue with the activism that zaidi yenye tunafanya. As the women rep of this county, nita support these initiatives to the last day of my term. Alafu maybe tuendelee pia, and then Udgoon Foundation pia it will be a partner in this. Let education be your priority. Mkitoka hapa ni hiyo ndio inakusaidia. Hata mkikuja hapa shule, I'm glad we are today in a university and we thank them for giving us this platform. Ukikuja kusoma, si ukuwe too serious please. Ndo wakati wa kucheza na kuclub na kupigana huko nje itafika. Hata utachukia nje by the way. Hii nje mnakimbililia tuko na hakuna. There's nothing special there. So this degree that you are following now itakusaidia huko nje. Na some of you will be what watatu replace sisi. Maybe we have the next women rep of Garissa County from this room.